Karibu ufahamu homa ya dengi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Homa ya dengi au dengue kama ambavyo wengi wanapenda kuita ni ugonjwa wa kitropiki unaosababishwa na virusi vinavyoenezwa na mbu jike aina ya Aedes, ambao ni mbu weusi wenye madoa madoa meupe yenye kung'aa. Homa hii pia hujulikana kama homa ya kuvunja mifupa kwa sababu inaweza kuwafanya watu wawe na maumivu makali hadi wahisi kama mifupa yao inavunjika. Dengue imekuwa tatizo la kimataifa tangu vita vikuu ya pili ya dunia na ni kawaida katika nchi zaidi ya 110, hasa katika bara la Asia, Amerika ya Kusini na Afrika. Takwimu zinadai kuwa tangu miaka 1960 watu wengi wamekuwa wakipata homa ya dengi. Kila mwaka zaidi ya watu milioni 50 huambukizwa na takribani watu 10,000 hadi 20,000 hufa kwa ugonjwa huu duniani kote. Takribani asilimia 80 ya watu ambao wameambukizwa virusi vya dengi hawana dalili au wana dalili ndogo au za kawaida tu. Dalili hutokea kati ya siku 3 hadi 14 baada ya mtu kupata virusi vya ugonjwa huu. Dalili kuu za homa ya dengi ni pamoja na joto jingi linaloanza ghafla, kuumwa kichwa, uchovu, maumivu ya viungo na misuli, kichefuchefu na kutapika, maumivu ya macho, mwasho na vipele vidogo vidogo. Namna kujikinga ni kwa kuangamiza mazalia ya mbu, kulala kwenye chandarua chenye dawa au kuvaa nguo ndefu. Mapema mwezi Aprili mwaka huu, serikali ya Tanzania ilithibitisha uwepo wa ugonjwa wa homa ya dengi, ambapo watu 307 waligundulika na virusi vya homa hiyo. Ugonjwa huo uliripotiwa kwenye mikoa miwili ya Dar es Salaam na Tanga, huku watu 252 waligundulika na virusi hivyo mkoani Dar es Salaam na wengine 52 mkoani Tanga. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile aliwaambia waandishi wa habari kuwa kutoka Januari hadi Aprili 2 mwaka huu, watu 470 waliopimwa ugonjwa huo, kati yao 307 waligundulika kuwa na virusi hivyo na walishapata matibabu. Homa ya dengi inaweza kutambuliwa kwa vipimo vya maabara. Hakuna chanjo zilizoidhinishwa kuwakinga watu kutokana na virusi vya homa ya dengi ili kuzuia maambukizi yake. Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza kudhibiti idadi ya mbu na kuwakinga watu dhidi ya kuumwa na mbu hao. Wanasayansi wanazidi kufanya utafiti wa njia za kujikinga na kutibu homa ya dengi. Wataalam pia wanazidi kujitahidi kutengeneza dawa za kupigana dhidi ya virusi na hatimaye kutibu maambukizi ya homa ya dengi na kuwakinga watu kutokana na maambukizi zaidi. Pia wanafanya juhudi ili kugundua muundo wa protini za virusi hivi. Hii inaweza kuwasaidia kutengeneza dawa bora zaidi za kukabiliana na dengi. Madaktari wanatahadharisha dawa zote zenye diclofenac kuwa si salama kwa afya mgonjwa wa dengi. Baadhi ya dawa hizo ambazo hupatikana kwa wingi hapa Tanzania, kwa mujibu wa mganga mkuu Profesa Mohamed Kambi, ni ibuprofen. Mara ya mwisho kwa ugonjwa huu kuripotiwa kuibuka nchini Tanzania ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo watu kadhaa walipoteza maisha. Take care Mtanzania, homa ya dengi sio mchezo na kila homa sio malaria. Nenda hospitalini ukapate vipimo. Imeandaliwa na kusomwa nami Ananias Edgar, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.